Wale wanaolima sababu za kiusalama wamezitoa wapi?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwenye mambo ya kiusalama sio mtaalamu sana.
Au ni mashamba yenu mnatupotezea muda hapa? Au ni mashamba yenu afu mnatupotezea muda hapa?
Hapana, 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 hapana,
Eh? Eti. Hebu tunapotezeana muda hapa, au ni mashamba yenu?
hapana, Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Hawa wengine wanalimaje na wengine wamezuiwa? Hawa wanapata wapi usalama na wengine wanakosa usalama? Ninyi si mmesema wananchi walioenda wakagawiwa?
Ndiyo.
Wananchi walishagawiwa ndio ikaonekana kwamba hawa wamevamiwa. Mnawazuiaje na imeshatenguliwa kwamba hawajavamiwa? Mnawazuiaje kulima kwenye maeneo mliowagawia wenyewe wenyewe? Eh?
Na?
Hebu mkuu wa wilaya, hawa wananchi serikali si mliwagawia maeneo?
Ndiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu, hawa wananchi waligawiwa ardhi mwaka 2020.
Ile waliogawiwa imeenda wapi?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, ardhi ambayo waligawiwa hawa wananchi ndio ardhi hiyo yote ambayo ilishtakiwa mahakamani.
Ilishatenguliwa. Maanake baada ya kutenguliwa imerudi kwa waliogawiwa.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, baada ya kutenguliwa ambapo tulikutana na hawa wananchi tukamshirikisha na wakili wao. Wakili akawashauri ili mahakama iweze kusema nani anatakiwa atumie hiyo ardhi, wapeleke maombi madogo, lakini akawaambia kupeleka maombi madogo mengine yatachelewesha kesi yao ya msingi ambayo wanaendelea nao. Mheshimiwa Waziri Mkuu, hawa wananchi nilikutana nao, lakini pia walifika na kwa wakili, wakili akawa ameshauri hivyo. Kwa hiyo sasa hivi Mheshimiwa Waziri Mkuu, hakuna aliyewaambia walime kule hawa ambao wanalima, ila baada ya wakili kutoa huo ushauri na wao pia tulisimama kwenye huo ushauri.
Ehe. Ni mwenyekiti wa kijiji. Hebu tuambie kwanza nani aliuza maeneo haya?
Shukuru Mheshimiwa Waziri Mkuu. Kwa jina naitwa Juma Mapunda, ni mwenyekiti wa serikali ya kijiji. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mimi mwenyekiti wa kijiji na ndio mwenyekiti wa kamati ya hiyo mbuga. Hiyo mbuga mpaka sasa hivi wananchi kama alivyoeleza Mheshimiwa mbunge, wananchi tumechangisha pesa. Mimi kama mwenyekiti wa kamati tumeenda tumetafuta wakili kama kijiji, wakili wetu amesimamia vizuri, ile kesi ikatenguliwa. Bahati nzuri mimi kama mwenyekiti wa kamati ya mbuga, Mheshimiwa DC aliniita na kamati yangu ya mbuga. Alivyoniita na kamati yangu ya mbuga akasema hukumu imetenguliwa. Wewe mwanasheria wa halmashauri unasemaje? Akasema hivi, huyo ni mtaalamu sasa wa halmashauri. Akasema hivi, hairuhusiwi pande zote mbili kuingia mbugani mpaka hukumu itapoendelea. Na Mheshimiwa DC akiwa na kamati yake nzima ya ulinzi na usalama, tukiwa naye pale mkoani. Baada ya hapo kwenye hitimisho akatoka nje akasema haitakiwi watu wowote kuingia. Tumefika kijijini, Mheshimiwa DC akaniita tena na kamati yangu. Baada ya kufika pale tunasubiria hicho kikao, napigiwa simu na wananchi, mwenyekiti, mpaka sasa hivi upande wa pili wanaingia kwenye kamati ile. Akasema bwana, naonyesha kidole na pale haitakiwi wananchi waingie kule. Nikamwambia Mheshimiwa DC, kule kuna upande wa pili, maazimio yako ulisema kwamba upande wa pande zote zisiingie. Sasa kwa sababu gani upande wa pili unaingia? Nasema hakuna chochote, rudini huko. Kwa hiyo mheshimiwa, tuna adha ya hatari. Hiyo mbuga tumepewa halali na hati tunazo na hukumu tumetengua. Mimi na ndio naenda mahakamani miaka yote, miaka mitatu nahangaikia. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mtendaji wa serikali, sasa hivi hii serikali Ni kazi na utu, na utu unaufanya. Mungu atakubariki. Hapa kijiji cha Sitalike tuna changamoto. Haya yanayoongelewa ndio ufalsafa wa hichi kijiji. Halmashauri ya Nsimbo ina vijiji halmashauri 58. Mwenyekiti mwenye misukosuko ni mimi, mwenyekiti wa Sitalike. Kwa sababu mheshimiwa diwani kula ambayo hazikuenea alikuwa amewapa kaeneo wananchi wafanye pale. Baada ya pale akatoa taarifa kwenye serikali yangu ya kijiji, akasema hivi, mheshimiwa mwenyekiti, naomba wale wakina mama watoke pale kwenye eneo langu hapa la kijiji, kuna eneo la kijiji liko pale. Nikawatoa wale wakina mama wakaenda pale. Msukosuko nilioupata anajua Mungu mheshimiwa. Watu wa TANAPA wamekuja pale, nikuanza wale watu, nikawaambia nyinyi, mimi sitaki kuongea na nyinyi, hili sio eneo lenu, ni kesi hapo. Mwenyekiti changamoto, mwenyekiti changamoto. Wanaenda halmashauri, mwenyekiti wa halmashauri ndio tatizo, mwenyekiti wa kijiji ndio tatizo, wakati lile eneo ni eneo la kijiji. Mimi kwenye serikali yangu ya kijiji nimeingia mle, sijakuta document yoyote inayoonyesha kwamba TANAPA kapangishiwa pale, na lile eneo ni la kijiji. Kwa hiyo ninachokuwa nakiomba, lile eneo lile ni eneo liko kijijini.
Hilo eneo linahusu nini?
Kipindi cha kabla ya miundombinu ilikuwa ni eneo la ujenzi. Kipindi cha ujenzi mwaka 74 tulikuwa tunakaa kijijini 74.
Kuna mtu atanapa hapa? Hebu tuambieni hilo eneo na kijiji mnagombania nini?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, maelezo yaliyozungumzwa ni kweli. Kuna eneo liko nje ya hifadhi ambalo kihistoria lilikuwa linamilikiwa na ujenzi kama alivyozungumza mwenyekiti, na kwa sasa tunasema lilikuwa linamilikiwa na TANROADS. Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba unipe fursa. Hifadhi yetu ya Katavi inapitiwa na barabara kubwa mbili. Moja ni hii tuliosimama inayoelekea mlima ya Mfupa, nyingine ni hiyo tutakayoipita tunapoenda Mpimbwe. Sasa ulikuwa ni mtazamo wa hifadhi kwamba ili kudhibiti utalii na shughuli nyingine, tunaomba tupate hilo eneo tulimiliki ili kujenga lango, na hilo lango halitabadilisha umiliki wa ardhi kutoka kijijini. Ni jengo tu ambalo kama serikali imeomba nje itapewa hati na itajenga hilo geti. Naomba kuwasilisha.
Haya, hilo bado halijakubalika. Basi baki kwanza huko. Bado halijakubalika. Ehe. Hebu twende hilo la ardhi, hebu twende hilo la mbuga.
Kwa hiyo ile upande wa mbuga mpaka sasa hivi ndio iko hivyo. Sasa hivi.
Hebu ngoja tuelewane vizuri. Yule wakili wa wananchi yuko wapi? Wakili wa wananchi wa kijiji yuko wapi? Yuko mkoani. Na mwanasheria ndio tumekusikiliza. Mheshimiwa mbunge, mkutano kwenye jimbo lako tunafanya lini? Manake huu uliomba tu mwenyewe. Ule wa kwenye ratiba uko lini?
Huko kesho asubuhi, Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Uko kesho asubuhi.
Ndio.
Mnaonaje wananchi, wakili yule aletwe kesho asubuhi, tuanze nalo hapa hivi? Mnaonaje kesho asubuhi wakili huyo aje, anayewawakilisha pamoja na mwenyekiti, mje na kila kitu, mje hapa.
Sio hapa Mheshimiwa, tutaenda sehemu nyingine lakini nitakuja naye.
Ni wapi?
Ni sehemu nyingine, upande mwingine tutakwenda kesho.
Tunafanyia wapi?
Kwenye kata ya Songa Mbele.
Kata ya Songa Mbele.
Ndio.
Mimi nataka kusikiliza hili la mbuga, hili lazima lifike mwisho hili.
Sawa.
Nataka hapa. Hili jambo tunataka lifike mwisho. Ndio. Mkuu wa wilaya, yale maeneo ambayo wananchi waligawiwa, si mnayajua yalipo?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, hayo maeneo yanafahamika kwa sababu kila mwananchi alipewa eneo lake.
Kila mwananchi alipewa eneo lake. Na haya maeneo ni kando na yale ambayo hawa waliyanunua, haya moja moja.
Yep.
Kwa maelezo.
Baada ya hapo maamuzi ya mkuu wa mkoa akaelekeza kwamba basi wananchi wengine pia wapewe, kwa maana ya kugawiwa na serikali za vijiji vya Sitalike na Igongwe. Baada ya kuwa wamegawiwa, wananchi mwaka 2020 walianza kwenda kufanya kazi kwenye eneo hilo la mbuga. Baada ya hapo, wale wananchi wachache walionunua wakaona kama vile wamevamiwa, na hivyo wakaamua kwenda kufungua kesi mahakamani, Mahakama Kuu. Na hii kesi ni kesi namba 1 ya mwaka 2020. Kesi ile baada ya kuwa imefunguliwa, ilisikilizwa upande mmoja. Ilisikilizwa upande mmoja kwa sababu wananchi wale walioshtakiwa kama alivyosema mkuu wa wilaya, wananchi 129. Baadhi walipewa samasi za kuhudhuria mahakamani, lakini hawakufanikiwa kutoa utetezi wao. Wananchi, naomba msikilize, nimesema baadhi. Wengine hawakupewa taarifa. Baada ya hapo, kesi ikawa imeruhusiwa kusikilizwa upande mmoja, na baada ya kuwa ushahidi wa upande mmoja umekamilika, mahakama ilitoa hukumu ya upande mmoja kwa kuwapa haki hao wananchi 91. Wale wananchi wachache ambao hawakupata taarifa, baada ya kupata taarifa kwamba kuna kesi ilihukumiwa, waliamua kufungua maombi madogo ya kuomba kutengua hiyo hukumu ya upande mmoja. Maombi yao yale yalisikilizwa na yalitolewa uamuzi, ambapo mahakama ilikubali kuwaruhusu kwamba wana haki ya kusikilizwa. Baada ya kuwa hukumu ile imetenguliwa, mahakama sasa ilitoa fursa kwa wananchi wote wanaohusika na hiyo kesi, kwa maana ya wale 91 dhidi ya wale 129 waweze kuwasilisha utetezi wao mahakamani. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kesi tayari imeshapangiwa tarehe. Bahati mbaya Mheshimiwa Jaji aliyekuwa anaisikiliza alipata majukumu mengine ya kusikiliza kesi za mauaji. Kwa hiyo ikawa inaendelea kusubiri kupangiwa tarehe nyingine kwa ajili ya kuanza kusikilizwa. Kwa mara ya mwisho kwenye mfumo inaonyesha kwamba itaanza kusikilizwa tarehe 19 mwezi huu, siku ya Jumatatu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kutokana na maelezo hayo, upande wa mahakama wako tayari kusikiliza kesi hiyo, na kama Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya alivyoeleza, wakili yuko anasimamia kesi hiyo, na sisi kama halmashauri tunashirikiana naye kwa sababu serikali ilishawahi kuomba kuunganishwa kwenye kesi hiyo kupitia kwa wakili mkuu wa serikali. Mahakama ikakataa kwamba tayari serikali ilishagawa ile ardhi kwa wananchi, kwa hiyo haina maslahi tena na ardhi hiyo. Kwa hiyo tukawa tunabaki tunasaidiana na wananchi kupitia kwa hiyo wakili. Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba kuwasilisha.
Kwa nini kama ilishatenguliwa, kwa nini wengine wanalima na wengine hawalimi?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, hoja ni nzuri kama alivyoeleza Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwenye ile amri ya kutengua hukumu, mahakama haikuelekeza kwamba kwa kuwa sasa kesi imetenguliwa basi atakayelima labda ni fulani, iko kimya.
Hapo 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 iko kimya.
Lakini kwa utaratibu
Hawa nani kawaelekeza?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, hakuna aliyewaelekeza kwamba atalima fulani.
Kwa nini mmewaacha walime?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, kama alivyoeleza mtoa hoja, ni kweli wale wawakilishi wa wananchi kwa maana ya timu ya ufuatiliaji wa kesi ilifika ofisini kwa mkuu wa wilaya, na mimi ni kweli nilishiriki kwenye hicho kikao. Baada ya kujadili kwa kina, ilionekana kwamba kuna mambo ya kiusalama ambayo Mheshimiwa DC sasa anatakiwa atoe maelekezo. Kwa hiyo kwa mara ya mwisho Mheshimiwa DC kwa sababu za kiusalama alitoa tamko kwamba nini kifanyike.
Ehe, wale wanaolima sababu za kiusalama wamezitoa wapi?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwenye mambo ya kiusalama sio mtaalamu sana.
Au ni mashamba yenu mnatupotezea muda hapa? Au ni mashamba yenu afu mnatupotezea muda hapa?
Hapana, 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 hapana.
Eh? Eti. Hebu tunapotezeana muda hapa, au ni mashamba yenu?
Hapana, Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Hawa wengine wanalimaje na wengine wamezuiwa? Hawa wanapata wapi usalama na wengine wanakosa usalama? Ninyi si mmesema wananchi walioenda wakagawiwa?
Ndiyo.
Wananchi walishagawiwa ndio ikaonekana kwamba hawa wamevamiwa. Mnawazuiaje na imeshatenguliwa kwamba hawajavamiwa? Mnawazuiaje kulima kwenye maeneo mliowagawia wenyewe wenyewe? Eh?
Na?